Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde amepiga marufuku raia wa kigeni kuingia na kufanya shughuli kwenye leseni za uchimbaji mdogo. Hii ni kufuatia changamoto zilizobainika katika uingiaji mikataba ya utoaji wa misaada ya kiufundi kati ya wamiliki wa leseni ndogo za uchimbaji madini na raia wa kigeni. Ameyasema hayo Februari 17 mwaka 2025 wakati akifungua kikao kazi cha kupokea maoni kutoka kwa wadau kuhusu mapendekezo ya kuandaa rasimu ya kanuni za madini za utoaji msaada wa kiufundi kwa wamiliki wa leseni ndogo za uchimbaji madini za mwaka 2025 kilichofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Edema mkoani Morogoro.
Leo mtapata nafasi ya kutoa maoni juu ya kanuni ya msaada wa kiufundi. Kwa nini msaada wa kiufundi? Kifungu cha 8 cha Sheria ya Madini sura ya 123 kimeweka katazo juu ya haki madini ya leseni ndogo ya uchimbaji. Leseni ndogo ya uchimbaji madini PML ni kwa ajili ya Watanzania. Leseni ndogo ya uchimbaji wa madini ya PML ni kwa ajili ya Watanzania. Lakini kwa sababu ya changamoto mbalimbali zikiwemo za kiujuzi, zikiwemo za kiufundi, ikaongezeka kipengele cha 3 kidogo kwenye kifungu cha 8 ambacho kiliruhusu mwenye leseni ndogo ya madini ya PML kuweza kuingia katika mkataba wa msaada wa kiufundi na mtu ambaye ana ujuzi, ana teknolojia ya kumsaidia kuongeza tija kwenye uzalishaji wake wa madini. Ndio maana halisi ya kile kifungu, hakuna maana nyingine yoyote. Lakini tumefikia hapa kwa sababu kifungu kile hivi sasa hakitekelezwi kama ambavyo madhumuni ya sheria yalikuwa yamekusudia. Na ndio maana nilisema bungeni mwaka jana wakati wa bajeti yangu, kwenye speech yangu nilisema na nikasema tutatengeneza kanuni, kwa sababu umeingia wasiwasi hivi sasa. Wageni wanakwenda moja kwa moja kwenye leseni ndogo na wanaingia kufanya kazi pasipo muda mwingine ofisi ya madini kufahamu. Na mgeni anapoingia kwenye leseni ndogo ya madini, maana yake akiingia katika mfumo wa technical support, ule mnyororo wote mzima uliokuwepo pale, mamalishe, bodaboda wote wanarudi nyumbani. Na kusudio la kuwa na leseni ndogo linapotea. Leseni ndogo ilitolewa exclusively kwa ajili ya Watanzania ili na yenyewe kuwawezesha kutoa mchango katika sekta yao ya madini. Lakini kwa sababu wana changamoto ya mitaji, changamoto ya ujuzi na masuala ya kiufundi, ikaongezwa kipengele cha 3 kidogo kisitafsirike vibaya. Ndio maana leo mnakutana hapa Morogoro, nitaomba mtoe maoni yenu. Nitaomba mtoe maoni yenu, muishauri serikali namna nzuri ya utekelezaji. Migogoro imekuwa mingi sana. Mgogoro ambao ulinifanya nifikie hatua hii ni mgogoro wa Mwakitoli ambao nilikwenda mwenyewe kuusimamia pale. Na baada ya kuona kuna mapungufu mengi ambayo tusipoyafanyia kazi, kuna siku makaburi yetu yatachapwa viboko, kwamba sisi tumewafanya Watanzania wamekosa fursa kwenye rasilimali ambao Mwenyezi Mungu amewajalia. Yako mambo ambayo lazima myaseme, tuyaweke vizuri.